Lakini na sisi kwa upande wetu tutahakikisha tunazisimamia taasisi zetu. Tumepanga utaratibu wa kuendelea kukagua vituo vya afya, vituo vya kulelea watoto, mashule yetu tutakuwa tunapita, lakini tutashirikisha viongozi katika ngazi ya vijiji. Huko katika vijiji ndio shule za msingi zilipo. Kamati za vijiji zitatusaidia kuweza kukagua shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Hivi majuzi nikiwa Dodoma, kuna tukio lilitokea. Mwalimu wa shule ya kujitolea katika shule moja hapa katika manispaa yetu alikuwa ameaminiwa, akawa anapewa watoto wafundishe tuition, watoto wa darasa la 3 na la 4. Yeye akachukua jukumu hilo la kuanza kumlawiti mtoto mmoja katika wale watoto. Wakienda katika tuition, basi wakishasoma anawapa kazi, wengine wanatoka nje, anabaki na yule anamfanyia vitendo vya kishenzi. Sasa yule mtoto, wazazi walijua baada ya mtoto kukataa kwenda tuition. Kwa nini uende tuition? Baada ya kupigwa sana, mtoto akasema siendi tuition kwa sababu yule mwalimu ananifanyia vitendo visivyofaa. Takbir. Kwa kweli kitu hiki ni cha kusema, nadhani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule mtoto amefanyiwa vipimo, ni kweli alidhulumiwa, na kesi iko polisi na inakwenda mahakamani sasa hivi.
Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomuomba mtoto wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na miaka mingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anampelekea majibu kwamba dua yako uliyoomba ya kuzaa mtoto ambaye alizaliwa baadaye Ishaqa, wale wajumbe ambao walikuwa wanaongozwa na Jibril alayhi salatu wasalam, nyumba ya kwanza walipita kwa Ibrahima Khalilullah. Nabii Ibrahim akawakaribisha. Maskini ya Mungu hakuwajua. Qur'ani inanukuu maneno haya ninayozungumza. Hakuwajua, akawaandalia zawadi hapo, tunyamanyama, tuangamie na kadhalika. Wale mabwana ni malaika wakakataa kula, akamwambia ala taakulun, naandaa bwana hamli. Akasema sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa Nabii Lutu, kwa watu wake kwenda kuangamiza. Kwanza akasema, yani Mwenyezi Mungu amewatumeni kuja kwa jambo tu la kunibashiria mtoto ama kuna jambo lingine? Jibril alayhi salatu wasalam akawaambia, akasema, anamwambia Ibrahim, tumetumwa kwako, lakini safari yetu inaishia kwa watu wa kaumu Luti, tunakwenda kuangamiza. Akawaambia, mnaangamiza mji ambao ndani yake kuna Luti. Luti alikuwa ni mjomba wake Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wakamwambia, nahnu na'lam biman fiha, tunawajua waliokuwemo mle, watu wazuri tunawajua na wabaya tunawatambua, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ama bwana akaondoka. Wamekwenda, walipofika Sodom, watu wa kwanza kukutana nao walikutana na watoto wa Lutu alayhi salatu wasalam, mabinti wawili. Malaika wakawauliza, lakini walikuwa kwa sura ya kibinadamu, wanamume wazuri kuliko uzuri. Wakauliza, hapa ni kwa Lutu? Akasema naam, sisi ni mabinti wetu, mabinti wake. Yupo? Akasema naam, yupo. Huyu binti akaanza kuingia wasiwasi, kwa sababu anafahamu matendo ya watu wa nchi ile ya ushenzi mkubwa na utovu mkubwa wa adabu na ubaya wa matendo. Watoto wa Nabii Lutu alayhi salatu wasalam wakaanza kupata wasiwasi kwamba hawa wageni wamekuja, wameleta sokomoko kwa baba, maana watu wa hapa wakiwaona watu hawa itakuwa shughuli nyingine hapa. Wakati hao mabinti wanakwenda kumpa taarifa baba yao Lutu alayhi salatu wasalam, hao mabwana akaamua nao wafuate nyuma, wakamkuta Lutu alayhi salatu wasalam.
Kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kutuandalia iftari hii na kuona umuhimu wa kujumuisha pia Watumishi wa Mungu kutoka katika madhehebu ya Kikristo. Kwa niaba yao wote nikushukuru sana kwa moyo huu, na sisi tunaendelea kukuombea wewe kama mkuu wetu wa mkoa, na tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wa nchi yetu pamoja na watawala wote, viongozi katika ngazi zote. Mungu wa mbinguni aendelee kuwaongoza na kuwapa hekima katika kuliongoza taifa letu, na wewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa katika kuongoza mkoa wetu. Amani tuliyo nayo iendelee. Tunawatakia ndugu zetu Waislamu heri na baraka katika siku zilizobaki za kuhitimisha mfungo wao. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.